Okay, karibu sana na nikukumbushe tu usahau kusubscribe kwa kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification mara baada ya kuwa umesubscribe, utatisha zaidi. E bana, tunafahamu kwamba Simba Sport Club kwa sasa ina kocha mpya. E bana, kocha huyo ambaye ni Pablo kama ambavyo anajulikana. E bana, unaweza kujiuliza kwamba ni kocha mwenye historia kubwa sana na rekodi ambazo ni za kutisha. Yaani ukiangalia rekodi za kocha huyu, ameshawahi kusimama na timu kama Getafe, alikuwa kocha, alishawahi kuwa kocha msaidizi wa Real Madrid. Tunafahamu klabu yenye mataji 13 ya UEFA Champions League. Hapa naizungumzia ligi pendwa zaidi dungwa. E bana, kocha huyo ametoa Msimbazi, na huenda labda swali lako kubwa ulikuwa ni unajiuliza ni kuhusiana na mshahara wake ama mgawanyiko wa malipo yake yote akiwa na Simba. E bana, kocha huyo analipwa mshahara mrefu sana kwa hapa nchini kwetu, lakini pia mkataba wake ni miaka 2. Mkataba huo wa miaka 2 e bana, una vipengele vingi sana, na mwisho wa siku twende kwenye kipengele cha mgawanyo wa malipo yake. E bana, jamaa anaambiwa anatakiwa apewe full furnished apartment, yani apewe apartment ambayo iko furnished. Hapa nazungumzia apartment yani furniture zote na issue zingine zote za ndani. Tunafahamu makorokoro ya ndani bana, yote yawepo, TV nini, vitu kama hivyo, makochi sijui manini, yani mavitu yote lazima yakamilike. Lakini pia anatakiwa afanyiwe transport with monthly fuel card. E bana, kwenye swala zima la gari lake, kwenye swala la usafiri atapewa usafiri, lakini pia atapewa monthly fuel card, yani kwamba atakuwa anaweka mafuta bure kabisa. Lakini pia two business class return ticket, yani akiwa anataka kusafiri labda kurudi atapewa business class ticket. Tunafahamu business class ticket ni hatari sana, afu ziko mbili kwenye mkataba wake. Lakini pia atapewa salary ya mwezi dola za Kimarekani 14,000. Dola za Kimarekani 14,000 kibongo bongo. E bana, convert nafikiri utapata zaidi ya milioni 30 na ushenzi huko. Tunazungumzia ni mshahara wa mwezi wa kocha huyo. Lakini pia atapewa bonus kwa ajili ya kushinda kombe la ligi dola 10,000. Yaani akishinda kikombe cha ligi kuu Tanzania bara kinachojulikana kama NBC Premier League, basi atapewa 10,000 dola za Kimarekani. Au kikonveti nafikiri utapata zaidi ya milioni 20, karibu milioni 25 hivi. E bana, hapa tunaona kocha huyu kwenye mashindano ya kimataifa ambayo Simba wapo kwenye CAF Confederation Cup, endapo atafika robo finali, ataingia tena nusu finali na finali, bonus zake jumla itakuwa ni dola 50,000. Na endapo atawin kombe la ligi atakuwa na jumla ya bonasi 60,000. Ina maana tunamaanisha kwamba 60,000 dola za Kimarekani. Ukikonvert kibongo bongo, nafikiri utaniambia kwamba jamaa endapo ata reach hatua hizo ambazo amewekewa, basi atakuwa ni kiasi kikubwa sana cha pesa atakivuna kwa mwaka huu hapa kwa bonus peke yake, na mshahara wake wa mwezi ukiwa ni dola 14,000 kila mwezi ukiwa pale pale. E bana, ni issue ambayo pia watu wengi huenda walitamani sana kujua kuhusiana na mshahara ama ni mkataba gani ambao Simba wameingia na kocha huyo mpya ambaye ana rekodi kubwa sana na za kutisha kwa hapa Bongo. E bana, kwa Bongo haijawahi kutokea kocha ambaye alishaikuwa kocha msaidizi wa klabu kubwa kama Real Madrid alafu akaja akawa kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Simba kwa mwaka huu wamedhamiria kweli kweli. Kwa wale ambao walifikiri kwamba Simba wanahitaji kupumzika na kutengeneza timu, basi inabidi tena waamke waendelee kupambana, kwa sababu Simba this time yuko serious kuliko ilivyokuwa mwanzo. Drop comment yako kwenye comment section kuhusiana na issue hii hapa, gonga like kwenye video, subscribe channel kama bado, utakuwa umetisha zaidi na zaidi. Bye bye.